Shalom mtumishi wa Mungu, tunaendelea na ninapenda kuleta kwako pointi inayosema kutumia maneno ya faraja na kutia moyo. Mbinu mojawapo ya malezi ya Kikristo, mbinu mojawapo ya kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu ni pamoja na kutumia maneno ya faraja na kutia moyo. Ninaomba tusome kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasomeka hivi: Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, kumchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Jambo ambalo nataka kuelezea hapa kwamba, na nitazingatia ule mstari wa ulimi A, ulimi safi ni mti wa uzima. Kwa njia ya ulimi wetu tunaweza kutengeneza jambo, na kwa njia ya ulimi wetu tunaweza kubomoa au kuharibu jambo. Na ndio maana Yakobo anaufananisha ulimi na kiungo kidogo, au anaufananisha na usukani mdogo tu katika meli ambao unaweza kuyumbisha meli nzima au kubadilisha mwelekeo mzima wa meli. Lakini Yakobo huyo wakati mwingine anafananisha ulimi na kama kiwango kidogo kabisa cha moto, kama kiberiti ambacho kinaweza kuwasha na kulipua msitu mzima. Kwa hiyo kwa njia ya maneno au kwa njia ya ulimi wetu tunaweza kujenga jambo au tunaweza kubomoa jambo. Nazungumza kwa habari ya malezi ya mtoto, kutumia maneno ya faraja na kutia moyo. Mara nyingi watoto wetu wakiwa umri fulani huwa ni wakati wao wa kufunua au wa kudhihirisha karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Na vipawa hivi mara nyingi huwa wanafanya kama sehemu ya michezo, lakini kwa njia hii ya michezo pia wanafunua kile ambacho Mungu amekipanda ndani yao. Wakati mwingine unakuta katoto kadogo kabisa, lakini unakuta kanahangaika na vifaa vya umeme na nini. Kwa njia hiyo unaweza kama ni mzazi ambao unafuatilia kwa makini na ni mlezi mzuri, unaweza kuanza kuingiza jambo kwenye akili yako kwamba inawezekana huyu mtoto akawa na karama katika masuala ya nini, ya umeme. Lakini inawezekana kwamba akawa ni mtoto mdogo tunakuta yuko busy na mpira, anacheza mpira. Kwa njia hiyo unatambua kwamba huyu mtoto pamoja na mambo mengine yote alionayo, lakini inaonekana kwamba mpira ni karama yake kabisa, ni kipawa chake kabisa. Au wakati mwingine unakuta watoto wengi na sijui kama ni wote au ni wachache, unakuta anapenda kama anataka kujenga nyumba. Na mimi nakumbuka nilikuwa namwambia sana mama yangu kwamba mama, naomba nijenge nyumba. Wakati sisi wa Iringa kule tunapukuta mahindi na nini, analetea mavibunzi, analetea vibunzi, vibunzi, vibunzi. Basi najenga gorofa ya kwanza, najenga gorofa ya pili, najenga na gorofa ya tatu. Naambia mama, nimemaliza kujenga gorofa. Anasema jenga na nyingine mwanangu. Kwa njia hii, kama ilikuwa ni pengine ni sehemu yangu, kama ilikuwa ni kipawa changu cha ujenzi, kwa njia hii mama alikuwa anaimarisha na kukomaza kiwango changu. Hakunivunja moyo. Lakini pengine wazazi wengine ukimwambia nataka kujenga nyumba, anakuambia ondoa upumbavu wako hapa, ondoa ujinga wako, nenda kamwambie, kaongee na mamako kama ni baba, nenda kamwambie mamako huko. Unaniambia mimi mambo ya kishenzi kishenzi namna hiyo. Kwa njia hiyo, hata kama kweli ingekuwa ni karama au ni nafasi au ni kipawa cha mtoto, anaacha kufanya. Na ndio maana wakati mwingine unakuta badala ya mtoto kuwa mwalimu, anaenda kuwa pengine nesi, anaenda kuwa kitu kingine, kwa sababu kila ambacho Mungu alikuonyesha mapema kabisa kwamba kipo ndani yake, wewe ulivunja moyo, ulidharau, ulipuuza. Kwa hiyo unaposema kwamba ulimi safi ni mti wa uzima, maana yake kama unaona karama fulani ya mtoto na unaona kwamba mtoto anapenda sana kufanya, na kama akileti ubaya wote, akileti atende dhambi, kama ni kitu fulani ambacho kinampa raha, kinampa furaha kwenye maisha yake, inawezekana huo ndio mpango wa Mungu, na Mungu anakuonyesha wazi kwamba hiki ndicho ambacho ameumbiwa kuwa. Kwa hiyo ukiendeleza, ukikuza mapema. Ilitokea pia wakati wa Yesu, wakati mama yake na baba yake Yesu ameenda hekaluni, Yesu ni kama alipotea tu ghafla akaingia hekaluni. Wakati anamtafuta sana. Bahati nzuri nafikiri kwa sababu Yesu ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli, akasema, je, hamkujua ya kwamba ilinipasa kuwa nyumbani mwa Bwana?
Inamaanisha kwamba Yesu alitambua kutoka ndani kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni kuhani, mimi ni mkombozi. Sasa siwezi kufikia kwenye hatima ya kuwa mwalimu, ya kuwa mchungaji mwema, ya kuwa mfalme bila kupitia kwenye mafunzo, bila kupitia kwenye njia ambayo inapaswa. Na njia ilikuwa ni kwamba kujifunza neno la Mungu, kujifunza gombo la Yesu Kristo, gombo la Mungu. Na ndio maana alikuwa anatumia muda mwingi kuingia wapi? Kuingia hekaluni. Na wazazi wake wakati walipolalamika sema, ilinipasa kukaa nyumbani mwa nini? Mwa Bwana, kwa sababu hichi ndicho ambacho Mungu alimuumbia kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa mama yake Yesu na baba yake Yesu kumpa nafasi kuendelea kutumia muda wake kujifunza yale ambayo Mungu anataka yaishi kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anaonyesha karama fulani au kipawa fulani, basi badala ya kumvunja moyo na kumkatisha tamaa, hebu mtie moyo, hebu muunge mkono, hebu muhamasishe kutumia bidii zaidi na kutumia maarifa zaidi, ili pengine kama hicho ndicho ambacho Mungu anakusudia kwenye maisha yake, basi akiishi sawa sana na mapenzi yake. Amina. Mungu akubariki sana.